Tumekaa naye, tumezunguka, tumehangaika, tukawa tumeenda hadi Igogwe hospitali Tukuyu, lakini bila mafanikio yoyote. Kwa lilikuwa dogo, lakini saizi ndio lime.
Sawa, sasa kesho jamani, CCM oye! Mama, kesho utampeleka huyu mtoto rufaa. Huyu nyuma yako umemwona? Huyu. Ndio utawasiliana naye. Apelekwe rufaa wamtazame, alafu waseme wao kama wanaweza kumhudumia. Kwa hiyo ukishampeleka pale wao watafanya mawasiliano. Kama wanaweza kumtibu pale, sisi tutamlipia apate matibabu. Kama pale hawawezi, basi watasema labda ndo kati ya mambo ambayo inabidi aende Muhimbili ama kitu kama hicho, lakini tutakusaidia apate matibabu. Haya, asante sana. Haya, diwani, haya. Simama, simama, simama. Pole. Unaitwa nani? Nani? Debora.
Jamani, kwanza nitumie fursa hii kuwashukuru sana madaktari wetu wa hapa hospitali yetu ya rufaa ya Kanda kwa huduma nzuri ambayo wameitoa kwa mtoto huyu Debora. Kwa kweli alikuwa na uvimbe mkubwa sana, na sasa huduma imetolewa kwa kweli kwa haraka. Maana yake ni kwamba vifaa vipo hapa hospitali kwa ajili ya kupima watoto wa namna hii, lakini hata watu wazima ambao wana changamoto za namna hiyo, na pia hatua walivyozichukua za haraka. Mimi ninawashukuru sana kwa sababu unajua mtoto akija hospitali anaweza akaambiwa unajua kule theater kuna foleni na nini na nini, lakini inaonekana mambo hayo hayapo. Kwa hiyo mtoto huyu sisi tulimuona tarehe 31 mchana na tarehe 1 aliletwa hapa na sasa ameshafanyiwa upasuaji kama tunavyomuona anaendelea vizuri. Kwa hiyo mimi nitumie fursa hii kuwashukuru sana madaktari kwa uharaka mliofanya. Lakini pamoja na hayo ni shukuru sana Dr. Mwanji kwa sababu huyu ni mgonjwa mmojawapo, lakini anawapokea wagonjwa wengi sana hapa, hasa hao ambao tunakutana nao huko katika mazingira tofauti tofauti. Anawapokea, wanafanyiwa vipimo. Wachache sana wanaambiwa pengine waende hospitali nyingine kwa maana ya Muhimbili, lakini wengi sana wanapatiwa matibabu hapa. Kwa hiyo namshukuru sana kwa ushirikiano ambao anaotoa yeye kama mkuu wa hii hospitali, mkurugenzi mkuu wa hospitali hii. Lakini madaktari bingwa wote ambao wako hapa pia tunawashukuru sana kwa ushirikiano wao na wahudumu wote. Kwa kweli ushirikiano ni mzuri na tunafurahi kwamba wananchi wanaweza kupata huduma kwa urahisi wa namna hiyo. Na huyu mgonjwa anatoka hapa Mbeya mjini, lakini wako wagonjwa ambao wanatoka sehemu mbalimbali kwa upande huu wa nyanda za juu kusini, wote wanapokelewa hapa. Kwa hiyo ninawapongeza sana. Lakini huduma nzuri zinavyoweza kutolewa namna hii, na nadhani ndugu waandishi wa habari mmeona tumepita na sehemu nyingine na zote kwa kweli zinapendeza namna hii. Ni juhudi kubwa inayofanywa na serikali ya awamu ya sita, serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunamshukuru sana kwa kweli kwa kutuletea vifaa vya aina mbalimbali ambavyo vinaweza kupima kwa kweli kwa hatua zote mpaka madaktari bingwa wakaamua kwamba huyu wanaweza kumfanyia upasuaji hapa. Bila vifaa manake wangesema hatuna hakika, hatuna hakika, lakini vifaa vile vimeonyesha tatizo liko wapi na wameweza kulishughulikia. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa uwekezaji mkubwa alioufanya kwenye hospitali yetu hii ya rufaa ya Kanda. Wagonjwa kutoka nyanda za juu kusini kwa magonjwa yote ambayo wanaweza kuhudumiwa hapa, kwa kweli wanapata huduma nzuri, na mimi ni shahidi kwa sababu wagonjwa wengi wanakuja hapa. Na huyu mtoto nimekuja mahususi kuja kumuona kwa sababu baada ya kuambiwa ameshafanyiwa upasuaji nikasema ili jambo kumbe limechukua haraka zaidi. Kwa hivyo nikasema nije hapa, lakini pia nitoe shukurani zangu kwa wahudumu wa hospitali hii kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya, na wajue kwamba pamoja na kwamba mimi ni mbunge wa jimbo la Mbeya mjini na hospitali hii iko hapa, lakini nawashukuru sana kama mmojawapo wa viongozi wa nchi hii kwa kazi nzuri sana wanayoifanya. Wakati mwingine hawatusikii tukiwashukuru, kwa hivyo pengine hawajui kama juhudi zao tunaziona ama hatuzioni, lakini katika vitengo vyote kwa kweli wanafanya vizuri na sisi tunawashukuru sana. Na sasa Mama Debora, pole sana kwanza kwa mtoto changamoto aliyokuwa amepata, lakini kama unavyoona hapa huduma ambazo zinatolewa hapa hospitali ni kwa kweli mtoto hana tena ule uvimbe, na mimi namuona leo angalau anaweza kutabasamu na kutazama vizuri, maana ile siku alikuwa anaona kama mnanichosha hivi na shingo imeelekea upande mwingine. Kwa hiyo tunashukuru kwamba mambo mazuri yamefanyika na mtoto anaendelea vizuri, na sasa naamini ataweza kupelekwa shule ili akaungane na watoto wenzie, maana kabla ya hapo ilikuwa kidogo mtihani Maana uvimbe ilibidi wawe wanaufunika, maana kila mtu anamshangaa mtoto na mtoto hajisikii vizuri. Kwa maana yake hata kucheza ilikuwa haiwezekani, kwenda shule, kila kitu hakiwezekani. Lakini sasa mtoto anaendelea vizuri, naamini atapelekwa shule na sisi tutaendelea kufuatilia maendeleo yake.
Nashukuru jamani,
Karibu. Usipige magoti sasa.
asanteni,
Simama, simama. Simama. Simama.
asanteni jamani, asanteni kwa umoja wenu.
Hamna shida, hamna shida. Haya, haya, haya. Usilie. Sasa ndio unaelewa kidogo. Maana sasa nikasema nimechanganyikiwa na uzee umenifika fa.
Naitwa Anganile Allen Mwakisombole. Kwanza nipende kuwashukuru ndugu mheshimiwa, Mungu akubariki kwa kazi hii. Lakini pia nipende kuwashukuru madaktari wa mahali hapa kwa kuendelea kumpigania mtoto wetu huyu Debora. Mimi sina mengi zaidi ya kusema Mungu wa mbinguni tu awabariki.
Simama, simama, usipige magoti hospitali. Usipige magoti hospitali. Haya, asante.
Siku ya tarehe 1 ambayo ilikuwa ni Alhamisi iliyopita, tulimpokea mtoto Debora ambaye alikuwa na uvimbe mkubwa sana upande wa kushoto wa shingo ambao ulikuwa unaning'inia kiasi kwamba ulikuwa unafika mpaka kwenye bega kuja kuwezo kwenye titi huko. Kwa hiyo tulivyompokea tulifanya taratibu zote zikiwemo za vipimo vya maabara, vipimo vya ultrasound, na baadaye tuligundua ni uvimbe ambao umejaa maji ndani na uko karibu na mishipa ya damu na mishipa ya fahamu katika shingo. Kwa hiyo baada ya taratibu zingine zote tulimpeleka theater kesho yake ambayo ilikuwa ni Ijumaa. Tuliweza kutoa uvimbe ambao operation ilichukua takriban masaa 2, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu operation ilienda salama na mtoto aliamka salama. Kwa hiyo kwa sasa hana uvimbe tena, tuliotoa uvimbe 100% na baadaye tuliweka kuna dawa maalum ambayo tuliweka kwa sababu mtoto huyu alikuwa ameshafanyiwa upasuaji kabla na hii ilikuwa imejirudia. Kwa hiyo zile dawa husaidia uvimbe kutojirudia. Kwa hiyo kwa sasa mtoto ana kovu tu, lakini hana uvimbe tena.
Shukuru sana kutembelewa na Mheshimiwa mbunge wetu na spika wetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Spika Dr. Tulia Ackson, kuja kumwona huyu mtoto kama ambavyo nashukuru waandishi wa habari mlishamuona kabla, kwa hiyo mna picha ya kabla na sasa baada ya upasuaji. Lakini pia nitumie fursa hii kuwashukuru sana madaktari na wahudumu wengine wote, wauguzi, wataalamu wa maabara, vipimo mbalimbali, kwa jinsi ambavyo wamefanya kazi kama timu na kufanya kazi nzuri sana ambayo imepelekea kupata matokeo haya. Lakini siwezi kumaliza shukurani hizi bila kushukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu ya uwekezaji mkubwa. Kama alivyosema Mheshimiwa Spika, zamani wagonjwa kama hawa tungeishia tu kuwapa rufaa, lakini idara yetu hii ya pua, koo na masikio ni moja ya idara inafanya kazi vizuri sana sana, na wameendelea kutusaidia katika mambo mengi. Ni idara ambayo haina miaka mingi sana kulinganisha na idara zingine, lakini uwepo wake na uwekezaji mkubwa ambao umeendelea kufanywa na serikali yetu umepelekea wataalamu sasa kuweza kufanya kazi kubwa na nzuri, na kama ambavyo tunaona. Kwa hiyo furaha yetu ni kuendelea kuwahudumia wananchi wa Mbeya, wananchi wa nyanda za juu kusini na nchi za jirani. Kwa hiyo nafikiri tutaendelea kufanya hivyo na sisi tuendelee kuahidi kwamba tutaendelea kutoa huduma bora. Asante sana.
Ninaitwa kwanza Daniel William Mwanjoka, ni diwani wa kata ya Iganzo. Nichukue nafasi hii kiupekee kabisa kuanza kumshukuru Mheshimiwa mbunge wetu, Spika na Rais wa mabunge duniani. Changamoto ya huyu mtoto tulianza nayo kwenye kata na nililetewa mimi pale kwenye kata nikahangaika naye, lakini siku ya mkutano ambao mheshimiwa alikuwa na mkutano pale kwetu nikaona nimpeleke pale na hatimaye swala hili likafanikiwa hivi. Kiukweli ukiwa umemwona yule mtoto hali iliyokuwa nayo ilikuwa ni ngumu sana. Nikushukuru sana Mheshimiwa Spika. Kwa hakika kwa niaba ya wananchi wa kata ya Iganzo, nadhani siku zile waliona na wamekuwa wakiuliza inaendelea. Mheshimiwa, Mungu akubariki sana kwa jambo hili. Sisi tulikuwa tumeshaanza kujichangisha mara ya kwanza fedha kidogo, lakini kiukweli tusingeweza kufikia kwenye hatua hii. Kwa hiyo nikupongeze sana Mheshimiwa Spika. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Daktari Tulia ameshasema. Mimi sasa Mheshimiwa Spika nitakuwa shahidi kwa wananchi na kuwaambia kwamba hospitali yetu ya rufaa ni hospitali nzuri, Na kwa hakika yale tunayoyaona kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, mimi kwa macho nimeona. Mheshimiwa Spika, niwashukuru pia madaktari. Nimekuwepo hapa toka siku hiyo wanafanya operation mpaka mtoto anatoka, mpaka anakuja anaingia ndani hapa, mimi nipo, nimezishuhudia huduma nzuri kabisa kabisa kabisa. Hata zile za kwenye udaktari, lakini za hapa manesi wametupokea vizuri, tumekwenda vizuri sana. Mheshimiwa, nikushukuru sana, niwashukuru madaktari na management yote ya rufaa. Mungu awabariki sana.